Moving on, former Deputy President Rigathi Gachagua has lashed out at the government, accusing senior officials of forcing the implementation of policies without public participation. Rigathi Gachagua also says the government has facilitated the return of illicit alcohol in the Mount Kenya region, which he says he had successfully eradicated during his term as the DP. Clement Masombo reports.
Former Deputy President Rigathi Gachagua has lashed out at President William Ruto and his administration for allowing the return of second-generation alcohol, which he claims he had successfully fought. Speaking during a church service at PCEA Naivasha Town Parish, where he joined the faithful for the farewell of Reverend David Ngige, Gachagua said the Minister of Interior was deliberately sabotaging his efforts.
Hiyo pombe ilifunguliwa hizo companies mpaka wa leo. Haiuzwi Rift Valley, haiuzwi anywhere else. Pombe ile yote sumu inaletwa katika mlima. Jana pale Bahati hapa Nakuru kumekufa watu tatu. Si mliona kwa TV jana? Tangu wanitoe kwa kiti, ile pombe yote mbaya ya kuua watu, rais aliagiza iletwe hapa kwa mlima, ndio imalize vijana wetu.
Gachagua also called out the government, accusing some officials for implementing policies without proper public participation.
Mambo hii ya NHIF ilikuwa naenda mzuri, nalipa 500 kwa whole family. Ikaletwa ingine, namwambia rais, hii watu wataki. Anasema acha tujengee watu manyumba, namwambia hapana, watu watajijengea manyumba yao, wajengee barabara na waletee maji na stima. Si manyumba mtajijengea? Sasa hii watu wanakatwa pesa kila mtu ya kujenga manyumba, na hiyo nyumba si yako. Sasa hiyo maneno ndio ilifanya mimi nakuwa na matatizo pale na rais.
We are hurt. Personally, I am. Because the teachers who voted for William Ruto in Naivasha are not going to get jobs, and jobs are going to be gotten by people who did not vote.
This even as Gachagua insists on formation of a new political party and giving a new political direction for Mount Kenya region in January 2025. Clement Masombo, KTN.
Still on politics, President William Ruto's plans to take the fight to former Deputy President Rigathi Gachagua.